Guys, nani ameona hiyo video ya Muhia wa Maingi akiregret kuachana na Luciana Creative because sasa Luciana amepata jamaa ambaye anampenda venye inafaa. Yaani umpendo hadi inalia kwa magoti, unasikia kikikikuu kikikikuu kikikikuu. Muhia wa Maingi kuja hapa useless. Muhia wa Maingi of all the people. Hey! Sahii hata unaweza dhania jamani short wire. Ukiangalia hivi vizuri unaweza dhania saa jamani short wire. I want you to show you this particular video. It's very very important. Muisikize. Sikiza.
Ai, wacha tu nisaidie haka. Like si tunakuwaga tukifanya kazi ya Mungu. Una tu mtoto mrembo ameteseka na mapenzi, hana mtu, unasema wacha tu nisaidie haka nifanye kazi ya Mungu. Alafu wakisaidika hatujui, wakisaidika wanaendaga. Sasa tunawasaidia, tunafanya kazi ya Mungu, wanaenda.
So, according to hii video, Muhia wa Maingi anasema ni yeye alisaidia Luciana Creative ajulikane kwa mtandao, ajue mapenzi ni nini. Sasa kumpatia mtoto ni kumsaidia, alafu unapotea kwa responsibility zako. Muhia wa Maingi uka haha. Muhia wa Maingi, how many times have I called you uka haha? Why? Of all the things, because wewe ulichukuanga a girl toto Luciana Creative ukamweka mimba, ukajua amekuwa a mother of one, alafu ukasema wewe nitakuachilia wewe na kawigi kako, nikakumbuka unakuanga na kipara. Luciana ni yeye alikusaidia because Luciana alikwambia baby, unajua na hii kipara yako unakaanga mzee, unakaanga kaa kimutu kizee. Sasa tutafanya hivi, niende nikutafutie kanywere kawig, alafu nikuje nikuwekee uwekewe hapa kwa kichwa, uache kukaa kaa mzee mzee. Nani ashaiona picha za huyu jamaa huyu Muhia wa Maingi akiwa nini, akiwa single and searching kitambo? Guy, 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 hiyo hata si mambo na poverty. Ah, ah. Alikuwa anakaa wale wazee wa 1940. Huu si angekuja amkavie nywele. You know it is so much funny. Watu wenye wanakuanga na nywele hatuzihitajingi sana. Ningekugaia nywele because mi nachukia nywele ya kichwa. Alafu sasa Muhia wa Maingi anaenda kuwekwa kawigi every month. Ah, lazima awekwe kawigi kampya. Na akinyeshewa sasa, wacha niwaambie, akinyeshewa ni hivyo. Akinyeshewa anaenda anatembea tu kaa siba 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 siba. Hey, kalikuwa kabaya. Afu anakuja anatuambia ati yeye ni yeye alisaidia Luciana. Hapana. We Muhia wa Maingi uliharibia maisha ya Luciana because ulimweka mimba, ukatoroka responsibilities, ukajaribu kulala na dada yake, alafu ukaondokea hiyo, ukajaribu kukata susu ya mtoto. You know ile mambo umefanyia Luciana, hata alikuwa amepata depression. Alafu ukatokelezea ukasema, oh, mi nimeintroduce wa ihinda rĩrĩ and my mentor is Karangu. Uwe, ukahaha ati your mentor is Karangu. Karangu is your mentor. Ndio bana hii upoko haitawahi kuisha because kama mentor sasa wa Muhia wa Maingi ni Karangu, jamani, what do you expect? Let us listen to this video.
Alafu mnatulaumu mkisema ati tunapenda wasichana. Anyway, next wa kusaidiwa wako wapi? Nyona huku mwitida mukijira ati ninyendete ahiki. Ati sijui napenda wasichana. Lakini kitu hamjui ni ati
So after me kufanya research, nimekuja nikapata picha. Hii ni picha private ambao sifai kuwa nikiwaonyesha. That huyu Gathe alipata kadem kanaitwa Leila. Ati introducing my Leila, na akaweka ka love emoji, alafu kisha akafuta hii picha. So inamaanisha Leila is the new girlfriend in town. Ama ni mimi sielewi? Ni mimi sielewi. Ah ah. Ah ah. Because you know mi ni mjanja, mimi huanga na save picha haraka haraka, na nikikosa kusave Watu huanga wanaitumia hizo picha. Watu waliingia kwa comment section wakamwambia, "Oh, Madam Leila, umekosea sana because huu jamaa kazi yake inakuwa kupachika wasee mimba, anatoka mbio. Yaani anatoka Kenya hu." Sasa watu wakaambia Leila, "You are the next heartbreak." Muhia Maingi after kuona hivyo akatoa hiyo picha akadelete haraka fast. Yaani mambo ilikuwa imemsukuma kwa kakona hivyo. Anaangalia hivi anaona, oh, it is not good at all. On the other hand, wacha nikuonyeshe. On the other hand, huu ni Luciana wanaimba huko na ka 90. You mapenzi imenoga, wako kwa stage wana perform together, wako VVIP, all things are happening cool. Hey! Muhia Maingi sijui hapa utajificha wapi because sasa mapenzi hii side nyingine. We! Wacha nikuambie, hata wanaenda gym pamoja. Sijui kama umeona hii. Sio gym tu, kila place wanaenda pamoja, everywhere. Hadi cooking. Cheki.
Twĩna kĩrugariko ndakumaga na thutha ngagũchumu ngingo. Ndaigua kũrĩra.
Ah, mapenzi imenoga. Na kuna mtu alisema, oh, hii ni content creation ukahahita. We hutawahi ona kitu kizuri kwa maisha ya watu. We kila kitu yako inakuwa, oh, it is content creation. Kuja hapa. Mbona uko na huyo hate, anger, uko na some issues with you. Kila kitu ukiona, hata it's not good, it's not looking keodo keodo fantabulous. No, it is cool. It is good. It is nice. I don't know. Mbona mnakuanga hivyo? Mbona mnakuanga hivyo nyinyi? Ninyi nauliza. Wakati mnaona watu mapenzi inaendelea vizuri, mnafaa kuicelebrate. Hufai kuleta chuki because unajua ukileta chuki, hiyo chuki itakuja ikupate, hata wewe ni wewe utakuwa wa kwanza kupigwa heartbreak. Wacheni tu embrace mapenzi. Mapenzi ikuwe hot, more fire. On top of the thing, more fire. Kama hii. Wacha niwaonyeshe another video very interesting. Ah, wadau. Hold on, hold on kidogo. Nimepatana na video ya Muhia wakati alikuwa anakaa Kiejeku. Alafu alikuwa interview kwa Ngugi wa Karanja.
Njuĩrĩ na ndwara ngĩmũtũmĩra message ngĩmwĩra ndehere stand na indo ciakwa cia gũcuti no ndakagerie kwĩra mũndũ nĩ twatigana.
Wadau, umeweza kuona hiyo video?
Nginya tũrĩ othe tũhiru tondũ ndingĩhota gũthiĩ tũkĩruta wĩra andũ nĩ mara no andũ nĩ mekũmũthoma nginya body
Umeona? Jamaa alikuwa anakaa sijui vampire huyu. Guy, guy, guy. Alikuwa anakaa guka wa nyumba kumi. Because tell me why. Alikuwa na kipara imeingia hivyo. Na kuna mtu aliniambia, usiambie mtu ako na upara. Ah, huyu alikuwa na upara. Mi sijawahi pata kipara. But nachukia nywele. That is the whole difference. Sasa ukuwa na huu upara na una ndevu, my guy. Yeah, unachoma. Hey! Akiwa jamaa alikuwa anakaa mzee. Ah, alafu akifika kwa nyumba atoe kawig. Hey. Enyewe hapa Luciana ulijaribu. You tried. You tried your best. You tried. Na ni vizuri hivyo uliondokea. You know hiyo breakup yako ilikuwa blessing. Wewe unaiweza iona vibaya, lakini hiyo ilikuwa blessings. Just.